Kwa upande wa Yanga pia uwezo wa Faisal. Nafikiri imefika hatua watu kama wanaona
Yaani alikuwa amekaa na mabao yake benchini.
yani watu mbona kama yani Faisal akifunga magoli yale imefika watu kama hawashangai.
Kama alikuwa anacheleweshwa hivi. Nini, hakuna kushangaa tena.
Mimi kuna watu siku niliwaambia wakati anasajiliwa Aziz Ki, wakasema bwana Aziz Ki anakuja kumtoa Faisal kwenye kikosi. Lakini mimi watu niliwaambia Yanga hata kama isajili Aziz Ki 10, bado Faisal anao nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Na hata TFF iseme timu zisajili foreigners 20 na hao 20 wote waruhusiwe kuanza kwenye kikosi cha kwanza, bado Faisal ana uwezo wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Turudi kwenye makosa sasa. Unahisi wapi sasa kulikuwa na makosa zaidi kwa upande wa Azam na Young Africans?
Kwenye makosa kwa upande wa Young Africa, magoli ambayo wamefungwa magoli yote defenders, yani timu nzima ikiwa kwenye box. Kwenye bao la Moa nafikiri Bakari Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna somewhere anapaswa kupata lawama kwa sababu kabla ya free kick kupigwa anaonekana yeye ndo yuko nyuma anamdefend Amoa.
Mwamnyeto.
Free kick inapigwa, Bakari Nondo haonekani popote. Amoa akapiga header akafunga. Bao la pili nafikiri goalkeeper Diarra, kwa sababu ilikuwa ni crossing, akashindwa kucheza mpira, ukaenda upande wa pili mtu katuliza, akacheza mpira ndani tena, Maliko akafunga goli. Once again Yanga wameshindwa kuclear line ya kwao. Kwenye magoli ambayo Azam wame concede, nafikiri bao ambao naweza nikamlaumu goalkeeper ni bao la pili la Faisal.
La pili.
Yes. To me, kama alikuwa na uwezo wa kugusa mpira, he has to save it. Kwenye bao la pili. Umeelewa? Kwa to me naweza nikasema Amada sometimes anapaswa kupokea lawama kwenye yes, kwenye bao la pili.
Lawama kwenye hilo bao la pili.
Yeah.
Kiungo, unataka kuchangia hapo?
Oh, kwani unajua mimi nimekuwa nikirudia sana ile video ya bao la pili ambalo watu wanasema goalkeeper wa Azam anapaswa kulaumiwa zaidi, anastahili lawama.
Anastahili lawama.
No, why watu kama Ruma kamsifia Faisal, angeweza kumsifia pia Faisal kwenye upigaji ule mpira. Najaribu kuangalia, hata ukiangalia ile video ya bao la pili jinsi ambavyo mpira umepigwa. Ule mpira umepigwa, unajua, alafu ulivyofika katika eneo la goalkeeper kama ule mpira umefanya kukat, unaona? Umefanya kuyumba ule mpira.
Kama Jabulani,
Yani ule mpira umekwenda jinsi ulivyoonekana. Unajua kuna mpira inapigwa, unaupiga ule mpira afu unafika katika eneo fulani, ule mpira unakuwa kama unabadilisha mwelekeo. Ule mpira kama vile unabadilisha mwelekeo, lakini wakati anakwenda kuokoa, nadhani nia ya kwenda kuokoa tayari kashaweka target ya kuokoa ule mpira. Unapofika katika mabadiliko kidogo, nadhani umemchanganya pale, lakini upigaji ulikuwa ni mzuri sana. Ule mpira ulijaa mguuni, ni upigaji uliotukuka sana. So kama unamlaumu goalkeeper pia wa Azam, pia lazima umlaumu, nani, umsifie Faisal jinsi ya upigaji wake. Kwanza mpira haukupigwa nani kidogo, umepigwa kweli kweli, alafu umejaa kweli kweli, alafu ule mpira, yes, mpira umejaa kweli kweli.
Kabisa. Ayo, ukipata uso unaanguka. Sawa, tutarudi tutakuja kuzungumza zaidi kwa matukio.